السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea na masomo yetu kwa kila wakati wa magharibi, na kwa siku ya leo na kesho huwa tunacho kitabu risala ya Sulamul Usuli ila Ilmi al-Usuli, manzuma ambaye ameiandika al-Imam al-Hafidh Ahmad ibn al-Hakam, al-Imam al-Hafidh ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na leo tulikuwa tunatarajia kuanza beti ya 164 ambao ni mlango unaoelezea hadithi ya Jibril alayhi salatu wassalam, lakini kwa kuwa tulipata mapumziko mafupi na tupo katika njia ya elimu, nimeonelea kwa siku ya leo pamoja na siku ya kesho insha Allah kupeana nasaha muhimu kuhusiana na mlango wa elimu. Milango ya nasaha ni mingi kuhusiana na elimu na mazungumzo yake ni marefu sana, lakini tutachagua mlango mmoja ambao ni mlango wa kuzinyanyua himma zetu katika kuitafuta elimu ya kisheria. Nataraji kwamba kila mmoja wetu anafahamu walau kwa uchache umuhimu wa yeye kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadhila ambazo zinazopatikana katika kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunatofautiana katika kulifahamu hilo. Wapo wenye kufahamu kwa wingi na wapo wenye kufahamu kwa uchache, lakini wengi wetu tunafahamu kwamba kuna fadhila na kuna ubora katika jambo la kuisoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika matatizo ambayo yanatukumba katika safari yetu ya kutafuta elimu ni mingi, ikiwemo katika hayo matatizo ni dhaaful himma, himma dhaifu. Mtu akaingia katika mstari wa kutafuta elimu ya sheria akiwa na malengo makubwa, mipango mikubwa na mikakati, bali muda mwingine anaweza akapangilia mambo ya kufika mbali na ratiba akazipanga zikawa nyingi, ili tu kwamba afikie malengo yake. Lakini baada ya muda mchache anatoka katika malengo ya kusoma Himma yake inakuwa ni dhaifu, anakosa nguvu ya kuendelea kuitafuta elimu ya kisheria. Na ndio maana wakasema ahli ilmi, wa man ta'ammala, katika ahli ilmi min al-mu'asirin, wa man ta'ammala, na yule atakayezingatia waqi'a an-nas fi al-'asr al-hadir, hali za watu katika hali ya sasa hivi tuliokuwa nayo, raa, ataona qillata ihtimamihim bi talab al-ilm ash-shar'i, uchache wa himma yao katika kuitafuta elimu ya kisheria. Himma zetu zimekuwa ni ndogo sana, bali hatuwezi muda mwingine hata kuvunja mambo yetu kwa ajili ya jambo la dini ya Allah, bali tunaweza tukavunja jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mambo yetu. Hii ni ishara yenye kuonyesha kwamba tuna qillatu ihtimam, uchache wa himma na kuzingatia jambo la kuitafuta elimu. Wa anna alhimama, na ya kwamba zile himma za watu, wal azaim, na zile azma zao, qad fatarat, huenda zikadhoofika. Zile azma na himma ambazo watu wamekuwa nazo katika kuitafuta elimu ya sheria huenda zikadhoofika zile himma zao, an tahsilihi, katika kuipata ama kuitafuta elimu. Wa anna an-nasa qad ishtaghalu anhu, na pia vile vile watu wanaweza wakashughulishwa wasishughulikie kabisa elimu, bizakhrafati ad-dunya, kwa sababu ya yale mapambo ya dunia, mutaallimina bi'adhari, wakitolea hoja kwa nyudhuru mbalimbali, wa hujajin batila, tena na hoja za batil. Mbona shekhe huonekani darasani? Au najua maisha, najua hivi. Ana kila aina ya sababu inayopelekea kwamba yeye akaliacha jambo la kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa himma zetu katika mlango wa kuitafuta elimu ya kisheria, himma zetu zimekuwa ni ndogo sana, dhaifu kubwa tuliokuwa tuko nayo katika mlango wa ilmu. Hivyo nikaonelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala siku ya leo nitumie wakati wangu huu muda mchache sana, na mtanuia radhi katika hilo, kutaja baadhi ya mambo ambayo yatakayonyanyua himma zetu katika mlango wa kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo yatakayotusaidia katika kuinua himma zetu. Tukiyafahamu mambo hayo, itakuwa ni sababu kubwa sana kwetu sisi kutusaidia katika kuinua himma zetu na kubakia na azma zetu katika mlango wa kuitafuta elimu ya kisheria. Na jambo la kwanza nitakaloanza nalo, ukiachana na maelezo niliyotoa, kwa nini nimechagua mazungumzo kuhusiana na kuongelea juu ya watu kuwa na himma kubwa katika kuitafuta elimu ya kisheria? Sababu ya kwanza, lianna ayya da'watin ila Allah, kwa sababu ulinganizi wowote unaolingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la taqumu ala al-ilmi ash-shar'i, da'wa ambayo haisimami katika elimu ya kisheria inayozingatia msingi wa al-Qur'an wa sunna wa manhaju as-salaf as-salih, na mwenendo wa wema uliotangulia. Da'wa ambayo haijasimamia msingi wa elimu ya kisheria, da'wa hiyo fa inna masiraha, Kwa hakika mwisho wake na mwelekeo wake ila tahawi wasuqut, ni kuelekea katika kudondoka na kuanguka. Hakuna da'wa itakayosimama illa bililmi shar'i. Sasa himma zetu zitakapokuwa ndogo katika kuitafuta elimu ya kisheria na hatutumii wakati wetu katika kutafuta elimu ya kisheria, ni lazima itapelekea kudondoka kwa hii da'wa. Bali ad-da'wa salafia miongoni mwa misingi yake ni kutafuta elimu, alihtimamu bililmi shar'i, ni kutilia umuhimu katika kutafuta elimu ya kisheria. Sasa lazima tuongelee kwamba tuwe na himma kubwa katika kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu hii da'wa hii salafia haisimami ila kwa msingi wa elimu, wala haiwezekani kwa mtu kujiita yeye ni sunni salafi bila kuwa na msingi wa elimu. Haonekani darasani akisoma, sio kusikiliza tu, kusoma. Japo kusikiliza ni katika sehemu ya kusoma, lakini kusoma kuwa na kitabu akaandika maalumat. Kuandika ni katika njia za kusoma, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliyapia kalamu, bali akasema katika njia alizomfundisha mwanadamu ni kupitia kalamu. Allama al-insana bilqalam, amemfundisha mwanadamu kwa kalamu. Allah subhanahu wa ta'ala allama bilqalam, amefundisha kwa kalamu. Bali akaiapia kalamu akasema walqalami wama yasturun, na ninaiapia kalamu. Sasa msingi wa kusoma, katika misingi ya kusoma ni kalamu, kuandika. Sasa dawa isiyosimama na msingi wa elimu, hiyo dawa hiyo hakikatul amri inaelekea katika kudondoka. Hapasimami dawa iliyokuwa sahihi ila kwa msingi wa elimu ya kisheria. Kwa lazima himma zetu ziwe ni za juu ili dawa hii, dawa salafia, isimame. Kuitetea dawa hii si kwa kusema tu kwamba sisi ni masalafi. Ili hii dawa tuitetee, tunahitajia tusome, tukae darasani, tuje darasani, na si kwa kuchagua madarasa na misikiti, wala msikiti ule anasoma ule sisomi, ilhali yote ni misikiti ya masalafi. Hii sababu ya kwanza ya kuchagua maudhui hii ya kuzinyanyua himma zetu katika kuisoma elimu ya kisheria. Sababu ya pili, annana fi zamani, ya kwamba sisi tupo katika zama dha'ufat fihi alazaimu, zimedhoofika azma. Azma zetu katika kusoma ni ndogo, ni dhaifu zetu sisi, wake zetu, watoto wetu. Azma zetu katika kusoma zimekuwa ni dhaifu, zimekuwa ni ndogo. Bali bilasaf tena ashadid, kwa masikitiko makubwa. Na huu mlango unainasihi nafsi yangu na kunasihini na nyinyi na wale watakaosikia maneno haya. Kuna wanawake wanakubali kuolewa na masalafi kwa sababu ya msingi wa elimu. Yani anasema kwamba mimi sitaki mtu yote ila salafi, naona pale ni salama, nitavisha mihijabu, nitasomesha mimi dini, nitaelekezwa pia sheria za Allah. Bali wengine wanasema, akiulizwa mahari yako nini wewe? Mahari yangu anisomeshe tu, shanisomesha basi natosha. Sasa bilasaf kwamba huyu mtu anakabidhiwa huyu mwanamke, lakini baada ya kumwoa na maisha yao kwenda, haonekani huyu mwanamke kusoma wala haonekani na maisha ya kusoma.
Amehimiza ni hijabu ya kisheria kwa sababu ndio yuko nayo, lakini mlango wa kusoma hayupo. Sasa hii ni dhima tunaibeba mbele ya Allah. Aliingia huyu mwanamke kwa azma kubwa kwamba naenda kuolewa na mtu atanifundisha dini. Wewe mwanamume wazembea, imma kwa sababu hii na ile ambayo yaweza ikawa ya msingi au si ya msingi, lakini hii ni kwa sababu himma zetu zimekuwa ni dhaifu katika mlango wa kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kwa sababu hii ya kudhoofika himma zetu, wa fatarat fihi alhimam, na zikadhoofika himma zetu, an talabi alilmi, kutokana na kutafuta elimu. Lidhalika, kwa sababu hiyo sasa, kana lizaman ala duati alhaq, ikawa ni jambo la lazima kwa walinganizi wa haki, an yudhakiru nnasa, wawakumbushe watu, wayahuthunahum, na wawakumbushe wawahimize wao, ala talabi alilmi shar'i, kutokana na kutafuta elimu ya kisheria. Ndio tunahimizana hivi kwa sababu himma zetu zimekuwa ni ndogo, ari yetu ya kusoma imekuwa chini sana. Ataonekana mtu mwanzo ameingia katika da'wa, au pengine anatafuta pahali pa kukodi, bwana nitafutieni pahali ambapo kuna msikiti wa kisalafi. Watu watajitahidi, wataingia katika mbio kumtafutia mtu pahali ambapo pana msikiti wa kisalafi. Malengo ni kwamba asome apate hifadhi ya watu waliosalimika. Lakini baada ya muda haonekani darasani, haonekani kusoma. Muda mwingine aweza akaonekana, lakini kama ni mustami, msikilizaji tu. Maendeleo yake ya kusoma hayaonekani, haonekani kuendelea kwenye kusoma Qur'an, kwenye lugha, kwenye fiqh, kwenye chochote kile. Yeye yupo tu. Halafu yeye salafi. Hakuna usalafi bila ya kusoma. Hakuna da'wa salafia bila ya kusoma. Da'wa salafia imefungwa na msingi wa elimu. Hasa himma zetu hizi kuwa kwetu ni dhaifu ni changamoto kubwa sana, bali mabalaa mengi yanatokezea kwa sababu ya kukosa msingi wa elimu ya kisheria. Hii sababu ya pili kwa nini nimeamua kuzungumza hii mada. Bali sababu ya tatu, lianna hadha alilma, kwa sababu elimu hii huwa shar'u Allah, ndiyo sheria ya Allah. Hii elimu hii tunayosoma hii, tunayohimizana kuisoma, ndiyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa mirathu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa min huquqihi alaina, na katika haki zake juu yetu sisi, an nahfadha mirathahu, ni kuihifadhi mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min adh-dhahabi wadh-dhaya'i, kutokana na kuondoka na kupotea. Lazima tuihifadhi mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa mirathi hii haihifadhiwi ila kwa msingi wa kusoma. Mirathi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haihifadhiwi ila kwa msingi wa kusoma. Lazima tusome. Hasa himma zetu zitakapokuwa ni ndogo za chini, tunasoma kwa wakati tunaotaka, tunasoma kwa fursa ndogo tunaipata, kwamba leo niko free ndio nisome, siko free siwezi kukata mambo yangu kwa ajili ya kusoma. Ikiwa himma zetu ni ndogo, hatuwezi kuhifadhi hii sheria ya Allah. Hawawezi watoto wetu wala wake zetu wala familia zetu zikahifadhi hii sheria ya Allah na hii ilmu ya sheria, bali hii mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hakuna namna ambayo utakayowaachia watoto wako mirathi iliyokuwa bora kama mirathi hii ya elimu, mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu nyingine ambayo hii itakuwa sababu ya mwisho, kwa nini tuzungumzie juu ya watu kuwa na himma kubwa katika suala la kutafuta elimu ya kisheria, liwujudi ad-da'awati al-haddama, Kwa sababu ya kupatikana linganizi zenye kuharibu. Yani kuna dawa ambazo kazi yake ni kuharibu, zikipenya katika jamii ni kuharibu hizo dawa. Yani dawa hizo, linganizi hizo, kama vile ukiangalia dawa tusufia, dawa ya masufi imeingia katika jamii ikaharibu utaratibu wa kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa ya Ansar Sunna imeingia ikajivisha vazi la sunna, lakini ni dawa ambayo imekuja kuharibu katika jamii, ikaingia kupeleka linganizi zao katika kuharibu msingi wa kuwatii watawala na misingi mingineyo mibovu waliokuja nao Ansaru Sunna As-Sururiyya. Sasa zimeingia na zimepenya baadhi ya da'awat katika jamii, na jamii ikiona kwamba hizi ndio dawa za sawa, na jamii ikasikiliza kila mwenye kusema, kwa sababu asema qala Allah qala Rasul, kwa nini asimsikilize? Lakini dawa zenye kuharibu. Sasa itakavyokuwa himma zetu sisi ni ndogo katika mlango wa kuisoma elimu ya kisheria, hatuwezi kuwabainishia watu haki kuhusiana kwamba dawa hizi ni dawa za batil, msisikilize. Kwa sababu katika msingi wa dawa as-salafia, dawa ahli sunna wal jamaa, katika msingi wake ni msingi wa kutokuwasikiliza watu wa bid'a. Hatuwasikilizi sisi watu wa bid'a kwa sababu wao dawa yao ni dawa ya uharibifu, bali baadhi ya mambo yao ni kuwafanyia uadui Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa sababu ya da'awati zimepenya katika jamii, na baadhi ya da'awat kama vile dawa ya jamaatu tablighi ni dawa ambayo tad'u ila ihmali al-ilmi ash-shar'i. Dawa ya jamaatu tablighi inalingania katika kuzembea katika kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu wao msingi wao si kusoma, wao katika misingi yao ni kutoka wakafanya da'wa bighairi ilmi shar'i, bila elimu ya kisheria. Sasa hizi da'awat ambazo zimeingia na zimepenya katika jamii, dawa mbalimbali ambazo zinaharibu misingi, bali zinavunja ile misingi aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, kwa sababu da'wa hizo ni haribifu na zimepenya katika jamii. Ili ziweze kubainishwa ni lazima tusome. Leo ni wangapi kati yetu lau mtu ataulizwa, hebu nielezee tofauti baina ahlus sunna as-salafiyun na ansar sunna, kam minna, ni wangapi kati yetu hawawezi wakatofautisha baina da'wa salafia na da'wa ya ansar sunna? Kam minna, ni wangapi kati yetu? Utajuaje wakati hukai darasani ukaisoma misingi ya da'wa ya ahli sunna, ukaona namna gani ansar sunna wanavyoivunja misingi ya haki walioiweka masahaba radhiallahu ta'ala anhum? Sasa ili kuondosha haya yote ni lazima sisi tusome na kuweza kuelewa. Kwa sababu hizo nikaonelea mimi kuzungumza maudhui hii, maudhui ambayo inatuelekeza kwamba sisi tusipofanya juhudi katika kuisoma elimu ya kisheria ni lazima itapelekea da'wa yetu kudondoka. Dawa haiwezi ikadondoka, utadondoka wewe na itadondoka familia yako, wewe ndio utakayedondoka. Sasa mahali shahidi ni hapa, ni mambo gani ambayo tutakayoweza kuyatumia kutushajihisha na kutunyanyua himma zetu katika kutafuta elimu ya kisheria? Mambo gani? Sababu zipi ambazo tukizitumia sababu hizo zitanyanyua himma zetu katika kuisoma elimu ya kisheria? Sababu ya kwanza, asababu al-awwal Sababu ya kwanza, maarifatu hukmi talabi alilmi shar'i, ni kufahamu hukumu ya kutafuta elimu ya kisheria. Usipofahamu hukumu ya kutafuta elimu ya kisheria, lazima utadharau, kwa sababu hujui, hufahamu kile unachokikimbilia ni nini. Kwamba ukasema muda huu nifunge duka niende darasani, muda huu niiwache familia yangu niende darasani, kwa sababu hufahamu thamani ya kile unachokiendea. Ukishakuwa hufahamu hukumu ya kile unachokiendea, lazima utadharau, lazima tutadharau. Utaona kazi yangu ni bora, familia yangu ni bora, haya niliyokuwa nayo ni bora, ukaacha jambo la kusoma kwa ajili ya yale uliyokuwa nayo. Hasa usipofahamu hukumu ya kutafuta elimu ya kisheria, ni lazima utadharau tu kutafuta elimu ya kisheria. Hauwezi ukatilia umuhimu wala ukafanya bidii wala ukatilia juhudi. Wala kuna wakati sisi tunasoma na tunaelekezana, lakini utakuta kwamba baadhi ya watu ambao muntasibuna ila almanhaj, wanajinasibisha na hii da'wa, wameridhia wao hali walizokuwa nazo katika elimu. Yaani mtu kama hajui kusoma Qur'ani ndio karidhika hivyo, hajui Kiarabu ndio karidhika hivyo, hajui alichokuwa hakijui hata kusoma ni yeye ndio karidhika hivyo. Yaani ndio kasharidhika hapo. Kinachomtoshelezeni kwamba yupo pamoja na masalafi, anasali kwa masalafi, anawasikiliza masalafi, halafu anauzungumza usalafi hata kwa jahili, kwa sababu hana ilmu, atazungumza tu kwa ujinga, kwa sababu hana maarifa. Hasa mtu kama huyu hajafahamu bado hukumu ya hili jambo la kusoma, kwa sababu angelifahamu angepanga mipango na akaweka azma kwamba kutokana na hukumu ya hili jambo hili la kusoma, mwaka huu nifanye juhudi nijue 1 2 3. Anamuuliza mwalimu, kwani jambo gani la mwanzo kulifahamu? Mwalimu anamuelekeza, jambo la kwanza kulijua ni hili na hili na hili. Basi haya nipambane mwaka huu niyajue. Akafanya bidii, akafanya juhudi. Halafu kheri tuliokuwa tuko nayo, tupo jirani na msikiti, tupo jirani na walimu tunaishi nao, kwa nini hatuwatumii? Kwa nini hatuwazongi walimu? Sasa kutokufahamu hukumu ya kutafuta elimu ya kisheria ni katika sababu ambayo inapelekea dhaifu himma, udhaifu wa himma zetu ukawa ni mdogo. Tueleweni ya kwamba kutafuta elimu ya kisheria ni jambo lililokuwa la wajibu, uwajibu ambao wameugawa ahli ilmi katika hali mbili: uwajibu wa lazima na uwajibu wenye kutosheleza. Yani uwajibu wa lazima kwa baadhi ya elimu na uwajibu wa kutosheleza kwa baadhi ya elimu. Yani kuna elimu kusoma kwake ni lazima, na kuna elimu akishasoma baadhi panatosheleza kwao kuzijua. Sasa katika elimu ambazo ni lazima kwa kila Muislamu kuzifahamu, wa min hadha alilmi, na katika elimu hii ambayo ni lazima kwa kila Muislamu aijue elimu hiyo, usulul imani sita, misingi ya imani sita, misingi ya imani sita, yani arkanul imani, kumjua Allah, kujua malaika, mitume wake, vitabu vyake, yani kuijua ile misingi sita ya imani. Bali ahlul ilmi wanasema kwamba misingi hii sita ndiyo al-aqida. Ukisikia kuna somo linaitwa akida, itikadi, imetokamana na misingi hii sita. Itikadi, ukisikia itikadi ahlus sunna imeingia kwenye hii misingi sita. At-tauhid imeingia kwenye hii misingi sita. Tauhidi ni katika kifungu cha itikadi. Tauhidi ni sehemu ya aqida.
Tauhid inapatikana katika msingi wa al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ndani ya kumwamini Allah kunapatikana tauhid. Sasa katika elimu ambayo ni wajibu kwa kila mtu kuisoma ni elimu ya hii misingi sita, wa ilmu arkani al-islami al-khamsa, elimu ya kufahamu nguzo tano za Uislamu. Lazima ujue nini shahada, nini sala, nini funga, nini zaka. Yani lazima usome, ufahamu, uelewe. Hii ni katika elimu ya lazima kwako kujua. Lazima ujue kuswali, ujue kujitaharisha, ujue kutawadha, ujue kufunga, ujue kutoa zaka, ujue kuhiji. Yani lazima ufahamu kama wewe ni Muislamu, kufahamu nguzo tano za Uislamu, ukafahamu masharti yake, nguzo zake, vinavyotengua na vinginevyo. Bali kadhalika, naam, nadhani yanatosheleza hayo katika kufahamu elimu ya uwajibu. Bali pia vile vile inaingia katika elimu ya uwajibu ilmu almuamalat, elimu ya kimiamala, biashara. Kajua biashara gani ni halali, biashara gani ni haramu, kwa sababu maisha yetu sisi ni biashara. Yani lazima tuuziane, lazima tununue. Ukiamka asubuhi unawaza chakula, hicho chakula lazima ukanunue. Kwa hali yetu ya wakia ya sasa ilivyo, lazima uende dukani. Sasa lazima ujue biashara gani ni halali, utaratibu gani wa kibiashara ni wafaa, upi haufai. Yani lazima ufahamu hii miamalat. Miamala inaingia pia katika ndoa, lazima ujue ilmu ya ndoa, uielewe, uifahamu. Sasa hizi ni katika elimu za uwajibu. Na katika elimu ambazo zinaingia katika elimu ya uwajibu lakini wenye kutosheleza, kaulumi ala, kama vile elimu za ala. Kwa mathalan, kama vile kuelewa lugha ya Kiarabu. Yani si lazima kwamba wewe ili swala yako iwe inakubalika mbele ya Allah lazima uelewe Kiarabu, si sharti hilo. Si sharti lazima uelewe lugha ya Kiarabu. Wanatosheleza baadhi wakajua lugha ya Kiarabu, wakajua kuandika Kiarabu, wakajua usulul fiqh, wakajua qawaidul fiqhiyya, wakajua usulu fi tafsir, wakajua yani zile ulumul ala, wakazijua baadhi, inatosheleza. Si lazima wote wazifahamu. Hasa wanachuoni wakagawa hizi elimu katika namna mbili, kwamba kuna elimu za lazima hukumu yake ni ya uwajibu wa lazima, na kuna elimu ambazo uwajibu wake watosheleza, baadhi wakisoma wengine hawaingii katika madhambi. Fa idha alimna, basi tutakapofahamu, tukilifahamu hilo jambo, anna min alilmi ma huwa faradhu aini, kwamba zipo katika elimu ambazo ni faradhi ya lazima. Yani kuna elimu ambazo lazima kama wewe Muislamu usome, quwiyatil himmatu, lazima itakuwa kubwa himma, kwa sababu utajua mimi nina wajibu wa kusoma jambo fulani, lazima nilijue jambo fulani, lazima nilifahamu jambo fulani, lazima nilielewe. Lazima himma yako itakuwa juu. Lakini himma yako iko chini, ushatosheka wewe hujui kusoma Qur'ani, na Qur'ani ni katika elimu ya ulazima kwako. Sasa utaswali vipi na hujui kusoma Qur'ani? Wewe ukaswali, lazima ujue kusoma Qur'ani, Sheikh. Lazima ujue kusoma Qur'ani. Sasa ukielewa hilo, lazima utajipangia mikakati kwamba mwaka huu tokea mimi nimeingia katika hii dawa, kwani najua kipi mimi katika Qur'ani? Na yumba yumba, hebu nijipangie mikakati, nianze kaida, nije hichi, nije hichi, mwaka huu nimeongeza hapo, mwaka huu nimeongeza hapo, mwaka huu nimeongeza hapa. Ukielewa kwamba wewe kwa wewe una wajibu wa kusoma somo hilo, lazima himma yako itakuwa juu na wala hautodharau kipindi. Maana ukisikia kuna darasa la Qur'an, maana kuna watu wanadharau vipindi vya Qur'an. Pakiwepo hapo bwana, hapa kuna tutasoma hapa kusoma Qur'ani hapa kuanzia qaida nurania. Watu wanadharau, wanahisi qaida nurania kana kama vile kitu cha mchezo mchezo hivi. Bwana hapa teka darasa la kusikilizana Qur'ani, wanaona kana kwamba darasa la mchezo, kama kenda pale niimbishe hivi.
Kwa sababu hajaelewa hukumu ya kile anachokisoma. Lakini mtu akielewa kwamba kusoma elimu hii kwangu mimi ni lazima, lazima itakuza himma yake. Naam. Sababu ya pili, maarifatu fadli alilmi wal ulamai, kufahamu ubora wa elimu na wanachuoni, wa ajli talabi alilmi alshar'i, na kufahamu ujira wa kutafuta elimu ya kisheria. Baada ya kushafahamu hukumu ya kusoma kwangu mimi ni wajibu, ushaelewa hilo jambo, ushafahamu hilo jambo, utafanya juhudi katika kusoma. Sasa jambo la pili ambalo litakalonyanyua himma yako ni wewe kufahamu fadhila za kule kusoma. Yani wewe kitako chako ulichokaa hapa kina ubora gani? Kwa sababu nyumbani pia una kikao na mkeo na watoto wako, na hapa pia tuna kikao. Utapimaje ubora wa kikao hichi na kikao cha nyumbani kwako? Kikao cha hapa ni kikao cha maskani kwako. Kupima ubora wa vitu hivi viwili lazima ufahamu fadhila ya kila kimoja. Ukifahamu fadhila ya kutafuta elimu ya kisheria, ukifahamu fadhila ya wale wenye kutafuta elimu na ujira wanaopata wenye kuitafuta elimu ya kisheria, lazima utaacha kikao cha nyumbani kwako. So familia ipo tu, ukitoka hapo unarudi kwako, usiku mzima si unalala na familia. Sasa kikao hichi tunalisali moja, ukiacha hichi kwa sababu ya familia, kwa sababu ya mke na watoto, kwa jambo ambalo sio dharura kisheria, ukae tu upige story, ucheze tu na watoto. Je, huonekani yule? Najua mimi natoka asubuhi mpaka jioni, kwa nikirudi nakosa muda wa kucheza na watoto. Kucheza na watoto shekhe, na uache jambo la kusoma dini ya Allah, kucheza na mkeo. Mkeo ambaye unalala naye masaa 6, 7, 10, unalala naye usiku mzima, unaliacha jambo la kusoma kwa sababu tu ya kucheza na mkeo. Toka asubuhi mpaka jioni, unajua tena nikirudi hivi na nini. Sasa tunapofahamu kwamba kuna fadhila katika jambo la kusoma na fadhila kwa wale wenye kutafuta ilmu na ujira ambao unaopatikana katika kusoma, basi himma zetu zitakuwa ziko juu. Sasa katika yale ambayo yanatuthibitishia kwamba jambo la kusoma lina fadhila kubwa ni hadithi ya Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu ambayo ameitaja, ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye anamtakia Allah khairi humfungua, humpa utambuzi katika dini. Manake katika alama zenye kuonyesha kwamba wewe Allah anakupendelea khairi ni wewe kukaa darasani ukasoma. Yani kitendo cha wewe kukaa darasani ukasoma, wewe wapendelewa khairi na Allah. Manake usipokuwepo hapa hizo khairi za kupita. Lakini ukawa ni mtu ambaye unajishughulisha na kusoma, wewe wajiona kwamba mimi ni katika watu wenye kupendelewa khairi na Allah, kwa maneno ya wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kadhalika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaisoma kwa haraka haraka. Man salaka tariqan, mwenye kushikamana na njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta katika njia hiyo elimu, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atamfanyia Allah wepesi kwa njia hiyo kwenda peponi. Kwa hiyo kumbe wewe kutafuta elimu ni katika sababu za kufanya wepesi na Allah kuingia peponi. Hautaki wewe pepo ya Allah, hautaki mkeo apate pepo ya Allah. Kwa nini usimlete mkeo darasani? Kwa nini hautilii mkazo? Yani mkeo yuko katika milki yako, milki yako wapelekesha unavyotaka wewe. Kwa nini mkeo asije darasani akisoma dini ya Allah? Hautaki mkeo afanywe pesi wewe? Hautaki mkeo afanywe pesi kuingia katika pepo ya Allah Jalla wa Ala? Hutaki hilo? Hadithi ya Mtume ya mwisho, fadhila za kuja darasani za kusoma. Bali wa innal malaikata, na hakika malaika, la tadau ajnihataha, wanaweka mbawa zao, litalibil ilmi, kwa wenye kutafuta elimu, ridhan bima yasna'u, kwa kuridhia kwa yale wanayofanya, kwa kuridhia kwa kile anachokifanya. Malaika anakunjua mbawa zake Kuonyesha kwamba wao wameridhika na kile anachokifanya huyu mwenye kuitafuta ilmu ya sheria. Wa innal alima, na hakika mwenye kutafuta elimu, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, wanamuombea msamaha waliokuwa mbinguni na waliokuwa ardhini, hata alhitanu fil ma'i, hata samaki baharini. Wewe hautaki msamaha wa Allah kwa kukaa hapa? Kitendo cha wewe kukaa hapa, waombewa msamaha na viumbe vya mbinguni na ardhini mpaka vilivyo baharini. Msamaha wa Allah, msamaha wa Allah, waombewa msamaha na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kukaa kwako darasani, kukaa kwako darasani waupata msamaha wa Allah kwa kuombewa msamaha na viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali si hilo tu, wa fadlul alimi, na ubora wa mwenye kutafuta elimu mwanachuoni, ala alabidi, kwa mja wa kawaida ambaye hatafuti ilmu, kafadli alqamari ala sairi alkawakib, ni kama vile ubora wa mwezi kwa baki ya nyota, yani kwa nyota nyinginezo. Mwezi wang'aa, nyota nyingine mwanga wake wapatikana kwa mbali, kwa mbali nyota ile, yani angalia kwa mbali, lakini mwezi unauona kwa wazi kabisa. Huwapo mwezi au pata, huwapo mwezi, huwapo wauona. Ndio fadhila za mwenye ilmu, fadhila za kukaa darasani ukasoma ndio hizo. Sasa vipi wewe acha kukaa darasani ukaitafuta ilmu ya sheria, ukaona kuacha hapa kwa kweli bora kuliko kile unachokifanya? Naam. Bali kadhalika katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kuonyesha ubora wa kutafuta ilmu ya kisheria, anasema man ghada ila almasjidi, atakayetoka wakati wa asubuhi ule. Kama hapa tuna darasa zile za asubuhi zile baada sala. Hii hadithi inawakusudia watu wa asubuhi watakaotoka. Man ghada ila almasjidi, atakayetoka wakati wa asubuhi kwenda msikitini, la yuridu illa an yataallama khairan au yuallimahu, hakusudii kule kutoka kwake kwenda huko msikitini isipokuwa ni kwenda kusoma au kufundisha. Yani anakuja msikitini kwa ajili ya kusoma au kufundisha dini ya Allah. Kana lahu kaajri hajin, anakuwa yeye ujira wake ni sawasawa na yule, ni sawasawa na ujira wa aliyehiji, tamman hajjatuhu, iliyotimia hija yake. Ujira huo, fadhila za kuja msikitini asubuhi ukasoma, kuja ukasoma. Bali katika yale yenye kuonyesha fadhila za jambo la ilmu na wale wenye ilmu, wanasema ahli ilmi kwa kuitohoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ummul qauma aqra'uhum likitabillahi, awaongoze watu yule msomi zaidi wa kitabu cha Allah. Hadithi hii kwamba yule ambaye ana haki ya kuwasimamia watu, ana haki ya kuongoza watu, ni yule ambaye ni msomi zaidi wa kitabu cha Allah. Haya maneno Mtume anayazungumza wakiwepo masahaba muhajirun, wakiwepo masahaba wa kiansari, ambao ukiangalia katika daraja la fadhila za masahaba, masahaba muhajirun daraja yao ni ya juu kwa sababu ya kuhama kwao na kutangulia kwao kuingia katika Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia fadhila za muhajirun, aliangalia yule ambaye ni msomi wa kitabu cha Allah. Huyo ni ambaye ana haki ya kuwasimamia watu, ana haki ya kuongoza watu, ana haki ya kuwasalisha watu. Huyo ambaye ni msomi wa kitabu cha Allah, msomi wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maanake anafahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali akasema fa in kanu fil qira'ati sawa'a, ikiwa katika kisomo wako sawa, fa'alamuhum bisunnah, basi mjuzi wao kwa sunna. Maana watu wawili ni wasomi, msomi wa kitabu cha Allah, msomi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msomi ndiye anayetangulizwa katika mambo, msomi ndiye anayetangulizwa katika mambo. Hauoni hizi fadhila za jambo la kusoma dini ya Allah jalla wa ala, kwamba wasomi katika sheria wametangulizwa, wasomi katika sheria wametangulizwa? Haulioni hilo? Bali akataja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah Kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fil imamati fadilatul ilmi, katika uimamu fadilatul ilmi ala taqaddumi alislam wal hijra, anatangulizwa yule ambaye mwenye ilmu kuliko yule ambaye ametangulia katika Uislamu na kuhama. Yani hadithi hii Mtume alizungumza wakati masahaba wa Muhajirina wapo, masahaba wa Kiansari wapo, ambao masahaba wa Kimuhajiri daraja yao ni ya juu kwa sababu kutangulia kwao kuslimu na kutangulia kwao kuhama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo daraja yao ni ya juu, lakini katika kuwasimamia watu na kuongoza watu haangaliwi ni nani ansari ni nani muhajir, haangaliwi hilo, anayeangaliwa ni msomi zaidi. Akasema rahimahullah, wa hadha yadullu ala sharafi alilmi wa fadlihi, hili linajulisha juu ya ubora wa elimu na fadhila zake. Fa inna ahlahu, kwa hakika wenye kutafuta elimu, hum ahlu taqaddumi, wao ndio ambao wanatangulizwa. Wenye ilmu ndio wenye kutangulizwa. Bali maneno ya baadhi ya wanachuoni kama vile al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah ta'ala anasema, ma a'rifu shay'an afdala min talab al-hadithi, sioni jambo lililokuwa bora zaidi kama vile kutafuta hadithi, ambapo wakati huo wakati wao alhadithi ndio ilikuwa ni alilmu, hadithi ndio elimu. Maana hakuna jambo bora la kulitafuta kama vile jambo la kutafuta ilmu. Bali kadhalika katika maneno yake mengine, la a'lamu ba'da an-nubuwa, sifahamu baada ya unabii, baada ya unabii afdala min bathi al-ilmi, jambo lililo bora zaidi kuliko jambo la kueneza elimu. Al-ilmu. Hasa ukifahamu maneno kama haya ya kuhimiza wewe na ya kuinua himma yako, kumbe jambo la elimu la fadhila hii, jambo la kusoma lipo hivi. Na maneno billahi wa rabbikumul kaaba, maneno yako mengi sana, adilla katika Qur'an, adilla katika sunna zipo nyingi zenye kujuza, zenye kuelekeza kwamba jambo la ilmu na wenye kutafuta ilmu jambo lao ni tukufu zaidi kwa wale wenye kutafuta ile elimu kuliko wale ambao hawaitafuti elimu. Bali sababu nyingine ambayo itakayonyanyua himma zetu katika jambo la kusoma, ambayo itaambatana na sababu iliyotangulia, ni maarifatu, kufahamu anna fadla alilmi, kwamba ubora wa elimu ahsan, ni mzuri zaidi min fadli alibada, kuliko ubora wa ibada za sunna, kuliko ubora wa ibada za sunna. Yani wewe kusali rakaa mbili za sunna na kukaa kitako kaisoma dini ya Allah, jambo la kusoma ni bora kuliko kusali rakaa mbili. Na wala maneno haya haina maana kwamba usisali swala za sunna, haina maana hiyo, bali ni kukufahamisha wewe kwamba kile kitendo cha kusoma, kitendo kile nafasi yake ni kubwa, kitendo kile nafasi yake ni kubwa. Nafasi ya swala ya sunna ipo katika sheria, lakini nafasi ya kusoma ni kubwa zaidi. Kwanza kusoma kunaingia katika faradhi, jambo la kwanza. Sunna ni sunna, huwezi kutanguliza sunna mbele ya faradhi. Sasa jambo la kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili ubora wake ni mzuri zaidi kuliko jambo la kusali sala ya sunna, kama yalivyokuja baadhi ya maneno kama vile maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alayhi salatu wassalam, fadlu ilmi, ubora wa elimu, ahabbu ilayya min fadli ibada, unapenda zaidi kwangu mimi kuliko ubora wa ibada za sunna. Katika maneno mengine, fadlu ilmi khairun min fadli ibada, ubora wa elimu ni bora kuliko ubora wa ibada. Bali akasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, la an ata'allama baban min al-ilmi, kusoma mimi mlango mmoja katika elimu, fa'uallimahu musliman, nikamfundisha muislamu, ahabba ilayya min an takuna lidunya kulluha fi sabilillahi ta'ala, ni bora kwangu mimi kuliko kuwa dunia yote nikaitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lau nitakabidhiwa dunia kwamba hii dunia ni ya kwako, hii dunia ni ya kwako, Ima upewe dunia yote uitoe sadaka, au ukae kitako usome dini, usome kitu alafu mfundishe mtu. Anasema al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, kwangu mimi kusoma huu mlango halafu nimfundishe mtu kwangu mimi ni bora kuliko kupewa hii dunia halafu nitoe sadaka. Tena hii sadaka soma mara sadaka, yani ni sadaka fi sabilillah, katika njia ya Allah. Kusoma mlango wa ilmu kwa ni bora. Al-Imam rahimahullah ta'ala. Bali qala al-Imam az-Zuhri rahimahullah ta'ala, bali akasema al-Imam az-Zuhri rahimahullah ta'ala, anasema ma ubida Allah bi shay'in, hajawahipo kuabudiwa Allah kwa kitu afdala min al-ilmi, kilicho bora kuliko elimu. Al-ilmu hiyo elimu. Bali maneno ya Dhirar ibn Amr rahimahullah ta'ala anasema inna qauman, hakika watu, taraku al-ilma, wameacha elimu, wa mujalasata ahli al-ilmi, na vikao vya watu wa elimu, sallu wakasali, wasomu wakafunga, hatta baliya jildu abnanihim, mpaka vikazeeka viwiliwili vya miili yao. Wa khalafu sunna, yani wakaacha kusoma wao wakajikita katika ibada kama vile as-sufia, mpaka miili yao ikazeeka wakawa ni wazee. Ikafikia hatua khalafu sunna, wakaenda kinyume na sunna, fahalaku, wakaangamia. Walladhi la ilaha ghayruhu, na ninaapa kwa yule ambaye hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, ma amila amilun, hajawahi kufanyia kazi mtendaji, biamalin ala jahlin, kwa kitendo katika ujinga, illa kana ma yufsiduhu akthara mimma yuslih, isipokuwa atakuwa yale anayoyaharibu ni mingi kuliko anayoyatengeneza. Yani kufanya amali kwa ujinga, kuharibu kuko karibu zaidi kuliko kutengeneza kwako. Hasa haya yote yanaonyesha kwamba fadhila za ilmu, fadhila zake ni kubwa, fadhila zake ni kubwa. Sababu nyingine ambayo hii kwa leo insha Allah jalla wa ala itakuwa sababu yetu ya mwisho, kisha kesho insha Allah jalla wa ala tutakuja kutaja sababu nyinginezo ambazo zinainua himma zetu katika mlango wa kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu watu wengi wanaweza wakaacha mlango wa kujifunza kwa sababu ya mali, ya kutafuta mali, au kwa sababu ya kutafuta dunia, akashindwa kufunga biashara yake na ameshapambana kwa muda mrefu sana, akashindwa kuacha muda wake kuipambania dunia yake, na ameshaipambania muda mrefu sana na hajaipata, akaona bado ana muda kuendea kule kuipambania kwake dunia na kuipambania kwake mali, na akaliacha mbali kabisa jambo la kuisoma dini ya Allah jalla wa ala. Sasa kwa hilo, kwa kufahamu kwamba elimu ya kisheria ni jambo lililo bora zaidi kuliko mali unayoitafuta, kuliko dunia unayoipambania, utakapolielewa jambo hilo litainua himma yako katika kutafuta elimu ya kisheria. Maana idraku, ufahamu anna al-ilma ash-shar'iyya, kwamba elimu ya kisheria khairun min al-mali wad-dunya, ni bora kuliko mali na dunia. Kwa kulielewa hilo, haina maana kwamba hapa tunakatazana tusipambanie dunia yetu, kwamba tunakatazana tusitafute mali, tusiwe na mipango ya utafutaji, mipango kuwa nayo, kuwa na nasibu katika dunia, lakini tenga muda wa kusoma dini. Isiwe uko kutafuta kwako mali, kutafuta kwako dunia kukakushughulisha na jambo la kuisoma dini ya Allah, ikawa muda wa kusoma dini ya Allah huna. Sababu unajua nilikuwa na kazi, unajua kazi ile tulifanya mpaka saa 2, ile tulifanya hivi. Kila ukiuliza sababu gani inayopelekea uonekane darasani ni kazi, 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 biashara.
Kazi biashara, kazi biashara. Hasa hii sababu inakuweka mbali na jambo la dini. Kwa sababu inakuweka mbali na jambo la dini, fahamu ya kwamba kuishughulikia kwako elimu ya kisheria, jambo hili kwa kufahamu hilo litainua himma yako ya kutafuta elimu ya kisheria. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema alayhi salatu wassalam, mimma rawa al-Imam Tirmidhi rahimahullah, ad-dunya mal'una, dunia imelaaniwa. Yani dunia imelaaniwa kwa vile ambavyo vinavyomweka mtu mbali, kama anavyofasiri ahli ilmi, ad-dunya mal'una, dunia imelaaniwa. Anasema dunia imelaaniwa kwa vile vinavyomweka mbali mtu na dhikrullah. Kila kinachokuweka mbali na utaji wa Allah hicho kimelaaniwa. Kila kinachoweka mbali na utaji wa Allah hicho kimelaaniwa. Kwa dunia mal'una, dunia imelaaniwa. Mal'unun ma fiha, tena vimelaaniwa vile vilivyokuwemo ndani ya dunia ambavyo vinamfanya mtu awe mbali na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa dhikrullahi, isipokuwa utaji wa Allah, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya dunia, kwa sababu ndani ya dunia kuna watu wanamtaja Allah. Ile dhikrullah, ule utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, ule hauna laana za Allah. Kisha akasema hivi, wa aliman wa mutaalliman, wa aliman, na yule mwenye kusoma, wa mutaalliman, wa aliman, na yule mwenye elimu, mwenye kufunza watu, wa mutaalliman, na mwenye kufundisha. Sasa mwenye kufundisha na mwenye kusoma ametoka katika laana za Allah, ametoka katika laana za Allah. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake cha Miftahu Dar as-Saada, baada ya kuitaja hadithi hii akasema rahimahullah ta'ala, falilmu ash-shar'i, elimu ya kisheria, mirathul anbiya'i, ndiyo mirathi ya manabii. Amma al-malu, ama mali, fahuwa mirathu al-jabbarin, ni mirathi ya wale majabari wenye nguvu. Ghaliban, mara nyingi mali inakuwa ni mirathi ya wale wenye nguvu, wenye kujikweza katika dunia. Kwa wao mali mara nyingi ndio inakuwa ndiyo mirathi yao. Walilmu yahrisu sahibahu, na elimu inamlinda yule mwenye elimu, wayahfadhuhu, na inamhifadhi fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Amma almalu, ama mali, fasahibuhu yahrisuhu wa yahfadhuhu fil khazaini, yule mwenye mali inamlinda na inamhifadhi katika zile hazina zake, katika zile hazina zake peke yake. Bali amma alilmu shar'i, ama pia vile vile elimu ya kisheria, la yuhibbuhu Allah, hampatii Allah, yani hampatii mauhiba, hampatii zawadi Allah, illa lisalihin almuttaqin, isipokuwa watu wema tena wachaji, wacha Mungu. Elimu anawapa Allah wacha Mungu peke yao. Wacha Mungu ndio ambao wanapewa elimu. Amma almalu, ama mali, fayu'tihi au fayu'tiyahu as-saliha wat-taliha, anampatia aliyemwema na muovu. Elimu anapewa peke yake mtu mwema, lakini mali atapewa mwema na muovu. Sasa hili likufunze wewe kwamba kuipambania kwako dunia mpaka ikakushughulisha na jambo la kuisoma dini ya Allah na darasani hauonekani, jambo hilo kwa kuipambania kwako dunia yako na mali yako, jambo hilo faida yake ni duniani tu, lakini elimu ya kisheria faida yake ni duniani na akhera. Bali kadhalika walilmu ash-shar'i, na elimu ya kisheria, sahibuhu yujaru, yule mwenye elimu analipwa ujira na Allah, wayuthabu ala kulli mas'alatin ta'allamaha au 'allamaha, Na analipwa ujira kwa kila masala ambayo taallamaha, aliyojifunza, au allamaha, au aliyoyasomesha. Ikiwa ni masala amejifunza au ameyasomesha. Mtu kukaa kusomesha analipwa ujira na Allah, akisoma analipwa ujira na Allah. Amma sahibul mali, ama mwenye mali, falaysa kadhalika, si hivyo. Mwenye mali si hivyo. Ujira wa mwenye mali unapatikana katika baadhi ya hali, akitoa sadaka, akitoa zaka, kwenye sehemu za kutoa lillahi subhanahu wa ta'ala, anakitafuta kwa ajili ya dini ya Allah. Lakini katika namna nyingine hakuna ajuru. Lakini mwenye kutafuta ilmu na mwenye kufundisha, ujira anaupata katika kila masala, ima amesoma au ameyafundisha. Hii ni faida kwamba uone kwamba muda wako unaotumia mpaka ukakosa vipindi vya masomo, huonekani kwa darasa za alfajiri, huonekani darasa za magharibi au darasa za wewe huonekani, wewe ni mashughuli tu, wewe ni mtu wa kushughulishwa tu. Jambo hilo la kuipambania kwako dunia yako, jambo hilo kuipambania kwako dunia kuna kuweka mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo elewa ya kwamba ni baya sana, jambo ovu sana, wala halikupati ujira mbele ya Allah. Bali katika maneno yenye kuzungumza yenye kuambatanisha baina ya elimu na mali, baina ya elimu na mali, alilmu hakimun ala almali, elimu ndiyo hakimu kwa mali. Walmalu mahkumun bililmi, na mali inahukumiwa kwa elimu. Maana mali itakapopatikana inahukumiwa kwamba hii itatumika, hii itatolewa sadaka, hii itatolewa zaka, yani mali inahukumiwa kwa elimu. Lakini mali haiwezi kumhukumu elimu. Pia vile vile kama vile katika mirathi, mali imepatikana, elimu ndiyo itakayogawa hii mirathi, kwamba huyu agaiwe hiki, huyu agaiwe hiki, huyu agaiwe hiki. Elimu hizi ni fadla za ilmu ambazo ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kuambatanisha baina ilmu na mali. Bali pia yanatajwa maneno kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anasema man humani la yashbi'an, watu wawili wenye matamanio hawawezi wakashiba matamanio. Sahibu ilmi wa sahibu dunya, mwenye elimu na mwenye dunia. Yani mtu mwenye matamanio ya elimu na mtu mwenye matamanio ya dunia, hawa watu wawili huwa hawashibi. Yani mtu ambaye anapambana kuitafuta mali hatosheki na kile anachokipata. Akipata anafikiria nianzishe mradi gani, nianzishe kipi niongeze kipato. Na mwenye ilmu pia vile vile kadri anaposoma na hapana, mimi nahitaji ziada, nahitaji ziada, nahitaji ziada. Sasa kuambatanisha katika hili akasema radiyallahu ta'ala anhu, wala yastawiyani, na wala hawafanani hawa watu wawili, mwenye ilmu na mwenye mali. Amma sahibu ilmi, ama mwenye elimu, fayazdadu ridhan billahi, anazidisha radhi za Allah, radhi kwa Allah. Maana huyu kadri atakavyokuwa anatafuta ilmu anazidisha radhi zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma sahibu dunya, ama mwenye kuitafuta dunia, fayazdadu fi tughyan, anazidi katika uovu. Mwenye kutafuta ilmu anazidi katika radhi za Allah, katika kuridhiwa na Allah. Mwenye kutafuta mali anazidi katika uovu. Ndio maana ikampelekea hiyo mali yake mbali na dini ya Allah, maana huo ni uovu tayari. Ndio maana wakasema sahibul ilmi yazdadu khashyatan lillahi wa rif'atan indahu, mwenye kutafuta ilmu, mwenye elimu anazidisha kuogopa kwake kwa Allah na kunyanyuliwa kwake kwa Allah. Ama sahibul mali, ama mwenye mali, kullama zdada maluhu, kadri inavyoongezeka mali yake, zada tughyanuhu ghaliban, mara nyingi mara nyingi inapoongezeka mali unaongezeka uovu. Sio kwa watu wote, sio kwa watu wote, lakini mara nyingi Kadri mtu anavyoongeza kipato chake, mali yake, anazidi katika uovu. Vitampita vipindi vya sala kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya wateja, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya kupanga mipango, kwa sababu amepata labda mgeni ofisini kwake ambaye ana mipango naye ya kibiashara na hawezi akamwacha, akimwacha anaondoka. Mwingine anakuambia huyu mzungu bwana ana ahadi za kizungu huyu. Kwa sababu ana ahadi za kizungu tena anasikia hapana hiyo, sema haya mali hiyo, mipango ya mali inamtoa katika dira kabisa, anajitia udhuru kwa sababu ya biashara. Sasa muhimu kwamba hizi ni katika baadhi ya sababu ambazo lau tutazingatia na kuzifanyia kazi zitanyanyua himma zetu katika mlango wa elimu, bali pia vile vile zitanyanyua himma za familia zetu, kwa sababu tutafanya bidii na juhudi katika kuwafundisha wake zetu, kuwafundisha watoto. Wake zetu wamekuwa ni watoro sana darasani, wake zetu wamekuwa ni watoro, sababu za msingi hazijulikani. Mtu hasomi dini, halafu mwanamke ni fajira, mwovu, ana baadhi ya vitabia vyake vya uovu uovu. Yawezekana mume alalamika, mke wangu hivi, mke wangu kadha. Umempeleka pahali akatulizana, akaisoma dini ya Allah, akabadilishwa moyo wake na Allah taratibu, Allah akaugeuza moyo wake kwa kusoma dini ya Allah. Sasa kwa sababu hatutoi juhudi kwa wake zetu, kwa watoto wetu katika jambo la kuisoma dini ya Allah, wanakuwa ni waovu, hawana adabu, watu kwa adabu, hawana heshima. Sasa haya maneno yatutie ari, yatutie nguvu, yatutie azma ya hali ya juu katika jambo la kuisoma dini ya Allah na kutoa juhudi zetu na kutoa wakati wetu, tukavunja ya kwetu kwa ajili ya jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukaacha kila la kwetu kwa ajili ya mlango wa elimu na kuweka mipango na mikakati. Kama unavyopanga mikakati katika dunia, elimu iwekee mikakati. Jiangalie una madhaifu gani katika mlango wa elimu, jipange kurekebisha madhaifu yako. Pale usipopajua tengeneza, usiridhike na hali uliyokuwa nayo. Tengeneza mustakbali wako, tengeneza mwelekeo wako, tengeneza dira yako katika elimu. Nadhani mimi niishie hapa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeyazungumza haya kwa maslahi yote, kwa maslahi yetu sote kwa pamoja. Sikuyazungumza haya kumwashiria mtu au kumkusudia mtu. Wewe kama umeguswa yanakuhusu, wewe tengeneza tu pale ambapo umeguswa, lakini sikuzungumza haya kwamba anipekura nini. Wewe kama umekugusa wewe tengeneza, yanakuhusu tengeneza. Lakini mimi nimezungumza hapo kwa sababu kama nilivyosema tumefungua masomo, nikaona ni anze na mlango wa elimu, kukumbushana, kuelekezana katika milango ya elimu. Kwa haya ndio malengo ya kuyazungumza haya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Nadhani muda umeenda sana,